Fitness. Showtime.
17 tu ametoa draw 6 na moja kwa moja ana knockout zake 11 chini ya jina lake. Sasa hivi referee amewakagua mabondia wote wawili kuhakikisha wamefuata sheria kuweza kupambana usiku huu. Tumsikilize referee katikati ya ulingo.
Raundi 8. Naomba mcheze kwa uangalifu, muwe makini, mfuate sheria zangu. Touch glove.
Okay. Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Tunakwenda round ya kwanza, round number 1.
Na mtazamaji wa Wasafi TV na Mafia Online TV, ngoja tushuhudie kipi kitajiri. Jacob Maganga kutokea Tanzania, Tanga, ataweza kufua dafu dhidi ya huu mfupa mgumu au itakuwaje? Muniri, kulingana na status za wote hawa wawili, kipi ambacho tutarajie na tuna nini tena?
Ya, ni fight ambayo inayojieleza kwa wazi kutokana na mkutano wa bondia wawili ambao wanaotumia stili mbili tofauti. Kwa upande wa Samuel Velem ni bondia ambaye ni pure boxer, ni bondia ambaye anatoka katika kundi la out boxer, bondia ambaye anacheza kwa kubox, kwa kuweka gap la nafasi baina yake na mpinzani wake. Lakini kwa upande wa Jacob Maganga, yeye ni pure fighter, bondia anatoka katika kundi la stili ya Swama. Mabondia ambao wanatoka katika kundi la stili hii kiasili mabondia ambao wanapenda kupigana zaidi. Kwa hiyo ni fight ambayo imejigawa. Mmoja anapenda kupigana zaidi na mwingine anacheza kwa kutembea. Kama unavyoona, Asamale Velem kashaanza kiasili uchezaji wake, anatumia jab yake, 1-2 combination, kuna muda anaunga counter, lakini pia kuna kitu, kuna mashambulizi yake mengine kama ya left hook ambayo anaunga, kitu ambacho kimekuwa kikionekana. Lakini kwa upande wa Jacob Maganga kiasili ni mpiganaji, lakini kwamba amekuwa akionekana kama yupo katika shape ya maandalizi, yani kiphysically hayupo sawa. Umeona miguu yake imekuwa haina stamina iliyokuwa nzuri, anapiga punch, ana bend mpaka chini. Kwa hiyo tofauti imekuwa hapo. Lakini katika namna ya kiuchezaji mabondia wote wawili wamekuwa wanatumia staili mbili tofauti. Mmoja ana box ana kama
Naam, pambano bila shaka limeishia hapo. Yale ambayo ya pambano limemalizika.
Mwisho wa pambano. And hizo ngapi? Tunasonga mbele. Ilikuwa ni katika raundi ya kwanza, dakika 1 sekunde 47 zilikuwa zimetumia. Bondia mmoja kakumbuka kauli ya referee, alishaambiaga kuna maisha baada ya ngumi, ikabidi atulie chini. Kwa mantiki hiyo, hii ni knockout. Mshindi wenu sio mwingine ni kutokea kona nyekundu, all the way from South Africa, Asemale Velem.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.